Kaka Chuachua ni kaka yangu sana. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa pili, nimeanza kazi tarehe 1 na nimeondoka tarehe 2 mabadiliko haya mwezi wa 9, takriban mwaka mmoja na miezi 6. Lakini kwa ushirikiano mlionipa mkubwa sana sana, usiku na mchana, si wananchi wa kawaida, si watumishi, si mheshimiwa mbunge, si mheshimiwa madiwani, mkiongozwa na meya, naibu meya na madiwani wote, wananchi wote walioko kwa ujumla, kwa kweli mlinipa ushirikiano, nilifanya kazi yangu vizuri kwa raha mstarehe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hawa viongozi wa dini wanafahamu. Sina hakika kama kuna kanisa sijawahi kuingia, sina hakika. Wako viongozi wa dini wanafahamu kwa nyakati tofauti, mahali walipokuwa na shughuli zao nilifika, lakini walinishirikisha mambo nilifanya. Ndugu zangu, naweza nikaeleza mambo mengi sana, lakini Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wa wilaya hapa, mara kadhaa wamenishirikisha nikiwepo. Tumefanya mengi maamuzi, ushauri, tena mjini na vijijini. Mheshimiwa Jaji ni shahidi, kila palipokuwa na jambo la kimahakama alinishirikisha kwa kuonana, kwa simu, kwa kushiriki, kwa kwenda mahali alipo. Ni kamati ya usalama ndio isiseme, yaani ingekuwa inahamishika Mheshimiwa Chuachua, mimi ningesema niondoke nayo, wewe utafutie ya kwako itakao kuja. Bwana. Hiyo usiku hiyo mchana, lakini kwa sababu ya taratibu ni maanake unaondoka wewe, unawaacha wanaokuja wanakuja kuendelea nao. Lakini yuko kaka yangu hapo Chubaliko. Chubaliko tumefanya naye kazi vizuri mno. Wafanyabiashara wote tuliwashirikisha kwa kila jambo, lakini walituunga mkono sana. Wako walimu hapa, afisa elimu Mtili huko hapa, afisa elimu msingi na sekondari, katika halmashauri zote mbili tulishirikiana kwa karibu, na tulisema mimba za wanafunzi marufuku, tulisema performance lazima ipande, tulisimamia kwa pamoja na walimu wenu wote, waratibu elimu kata, walimu wakuu na maeneo yote. Hamkuniacha, tulifanya kazi vizuri. Yuko kijana hapa na wenzake, na upeleke salamu. Tulifanya kazi vizuri sana. Mimi niseme naondoka Kigoma, ninyi hamna deni kwangu, mimi ndio nina deni kwenu.
Mimi ni balozi msaidizi wa balozi mdogo wa Burundi. Majina yangu ni Ninazo Albert Salim. Tulifanya kazi vizuri hapa Kigoma. Huyu mji wa Kigoma ni mji wa zamani, kuna Warundi wengi kwa juu mpakani. Yeye tuongoza kwa pamoja. Na kuomba ukipata matatizo ya Warundi niambie.
Mheshimiwa Serikali, kwa niaba ya wenzangu wana Kigoma Vijijini, wanakutakia kila la heri katika kituo chako kipya cha kazi, na Mungu akaendelee kukubariki ukafanye kazi iliyotukuka kama ambavyo uliweza kutumika wilaya ya Kigoma.
Tunamwaga kwenda Longido. Amekuwa mtumishi mzuri kwa dhehebu, yeye ni Muislamu, lakini alitumika bila ubaguzi kabisa. Kuna wakati mwingine tumekuwa tunakutana na changamoto za ubaguzi, lakini tangu mtumishi, huwa namuitaga mtumishi wa Mungu mimi, alituhudumia. Waislamu aliwahudumia vizuri, Wakristo aliwahudumia vizuri bila kupunguza haki ya mtu. Hiyo tutaishuhudia hata kama utakuwa haupo. Tumeona kwa macho yetu ya damu na nyama, ametutendea mengi kabisa. Amefanya mambo mazuri tulipomhitaji bila kuangalia dhehebu, alitutendea haki. Ndio maana hata siku tunasikia anahamishwa, wengine tulipata maumivu kidogo, Tunashukuru sana huko uendako, Mungu akutangulie, kulinde na kutunza, ukayatende mazuri na haki hata zaidi ya jinsi ulivyotutendea wana Kigoma.
Hawa wakubwa walioko hapa mbele, mimi nina historia nao ndefu. Mheshimiwa Kali ambaye tumekuwa naye hapa kama mkuu wetu wa wilaya, tumeanza wote kwenye utumishi wa chama. Mimi nilitangulia kuwa katibu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, baadaye yeye akafuata kuwa katibu wa mkoa wa Mwanza kabla hajawa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wakati mwingine tulipokuwa tunafanya hapa kazi, tulikuwa tunajikuta kwenye mkoa huu mmoja tuna makatibu wa mikoa watatu, katibu wa mkoa aliyopo yeye na mimi. Sasa mkuu wa wilaya anayekuja naye alikuwa mbunge kama nilivyo mimi. Kwa hiyo hapa Kigoma mjini sasa hivi tuko wabunge hawa Chuachua na mimi. Kwa hiyo yule anayetaka kunitoa kwenye ubunge ajue anatoa watu hawa, shughuli ngumu kweli kweli.